Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila shaka tuko hadhi kwa mara nyingine tena hapa tukiwa katika wilaya Kondoa na hapa tukiwa katika viwanja basi Amani hapa, ikiwa leo tarehe 31 mwezi wa 3 2025, tukiwa katika swalatul Eid, walillahi alhamdu. Haya ni mamia ambayo yalihudhuria hapa katika uwanja huu ni kwa ajili ya kuswali swala ya Eid. Tuungane pamoja nami katika tukio hili ni Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Niko na Al-Habibi hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Bwana, kwanza jitambulishe majina yako.
Kwa majina mimi naitwa ndugu Nasoro Zuba Suleiman Paz, ni mkazi wa hapa Kondoa.
Ndio. Tumeona tumemaliza swala ya Eid, Ramadhani imemalizika na mambo mengi ambayo yamepatikana katika mwezi wa Ramadhani. Lipi la kuelezea kwamba Waislamu waendelee na lipi?
La kuelezea kitu kikubwa zaidi yale mafunzo tuliyopata katika mwezi wa Ramadhani, basi tuendelee nayo ili Mwenyezi Mungu aweze kutupa heri na baraka zake zaidi.
Kuna watu ambao walikuwa na swali, sasa Ramadhani imemalizika, kama walikuwa na swali kwa ajili ya Ramadhani, hawa unawaambiaje?
Mimi nawaelezea swala ipo kama kawaida na Ramadhani inakuja wakati mwingine inakuja tena mwakani. Kwa hiyo tuendelee yale mafunzo ambayo waliyapata katika mwezi wa Ramadhani, waendelee nayo katika swala. Mwenyezi Mungu kama alivyotuambia bwana, swala tano kwenu ni muhimu. Kwa hiyo mimi nawaelezea ndugu na jamaa na Waislamu wote na wale ambao sio kwa Waislamu basi aje katika Uislamu, Mwenyezi Mungu awape kheri.
Shukrani sana. Asante sana. Naam. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana, niko hapa na Sheikh Wakata ambaye ndio aliongoza ibada hii ya swala ya Eid. Sheikh wangu, wapenzi watazamaji watataka kujua leo kwamba tumemaliza Ramadhani. Ramadhani imemalizika. Tuendelee na lipi hasa kipindi hichi ambacho baada ya kuwa Ramadhani imemalizika, nini la kufanya katika ibada hizi ambazo zinaendelea?
Inshallah, bismillahir rahmanir rahim. Kikubwa ni kuendelea na yale ambayo tuliokuwa tumeingia katika chuo. Ramadhani ni chuo kikuu, kwa hiyo tumefaulu au hatujafaulu itaonekana ni yale matendo yetu. Kama matendo yetu yatakuwa yamefifia, hatukufaulu. Kama yatakuwa yameendelea, basi tumefaulu katika chuo hiko ambacho tulichokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo
Kwa maana kwamba umezungumza kwamba mwezi wa Ramadhani ni mahala ambako watu wamepata elimu kubwa sana.
kubwa sana
Kama watu walikuwa wanatoa sadaka, manake sasa Ramadhani imeisha, wanatakiwa waendelee kutoa sadaka.
sana ni ule ule.
Mfumo ni ule ule. Lakini kuna wale ambao walikuwa na swali tu kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Wengine wamejipanga kwa ajili ya mambo yao. Na lipi la kuambia?
Hiyo Mwenyezi Mungu amekataa, na itakuwa umeyahafifisha na umeyadhalilisha matendo yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yatakuwa hayana maana wala hakuna kitu ulichokifanya.
Nakushukuru sana. Asante sana. Bwana, tunaendelea kupata mawili matatu hapa, tunasema tuko katika kata hii ya Kondoa mjini, na hapa nataka nizungumza na rafiki yangu hapa kidogo, na wapenzi watazamaji ambao wanataka kusikiliza na hasa kusikiliza mazungumzo kutoka kwako. Tumehusiwa hapa tukaambiwa sisi ni vijana ambao ndio tunaangaliwa kwa wakati huu sana. Kama kuharibu jamii ni sisi ndio vijana. Leo nimeona umependeza sana. Hongera sana.
Mashallah, asante.
Mambo mazuri naona. Lipi la kuambia wapenzi watazamaji, na hasa katika upande wa vijana, lipi la kuambia? Tumeona hapo mwezi wa Ramadhani vijana walikuwa wengi sana msikitini. Sasa Ramadhani imeisha. Vipi utaendelea kwa ibada?
Tuendelee tu kwenye ibada. Mungu yupo kila siku. So Mungu wa Ramadhani, Mungu yupo kila siku. Tuendelee kufanya ibada na tuendelee kuishi kama tulivyokuwa tunaishi mwezi wa Ramadhani. Tuendelee vile vile. Kwani kuna wenzetu ambao wameondoka mwanzo wa Ramadhani tumewazika wengine, na kuna wengine katikati ya Ramadhani tumewazika, mwishoni wa Ramadhani tumewazika. Sisi sio kwa ujanja wetu ambao tumefika leo tu, inshallah tuendelee kufanya
Wito wako mkubwa kwa juu ya jumuiya ya vijana ambao katika rika la vijana, wito wako mkubwa
ibada. Mimi tuendelee tu kufanya ibada na kumuomba Mungu zaidi.
unataka kuwaambia nini wale ambao wanakutazama kujua lipi hasa la kushikamana nao?
Kushikamana nayo ni ibada tu, ibada tu.
Ni ibada tu. Bwana, nashukuru sana wapenzi watazamaji, na hapa ndipo nitapofikia tamati baada ya kusikiliza mambo mazuri, na nilikuwa na ndugu yangu hapa Fadhilatu Sheikh Al-Habibi hapa akituambia kwamba vijana tunatakiwa tuendeleze kufanya ibada, isiyo Ramadhani tu ndio imeisha kufanya ibada. Maana yake tunatakiwa yale tuliyopata katika mwezi wa Ramadhani tuendelee nayo katika miezi mingine, ikiwa ibada, ikiwa kutoa sadaka, ikiwa kuwasaidia mayatima na wajane na wasiojiweza. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein, na tunasema hapa tuko Kondoa mjini. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.